Alright guys, Aimé Dollar leo nawaleteeni vitu vizuri sana vya kusikiliza. Leo niko na mgeni wangu hapa au mgeni wetu ambaye nilikuwa namfuatilia sana mpaka na nikaomba nikasema kwamba huu mtu ana kipaji na wito wa Mungu pia, lakini ameshindwa kujielewa. Sasa nikawa nimemtafuta na leo niko naye huyo hapa. Kaka, unaweza kutuambia jina yako?
Ya, naitwa Moise Chombo, najulikana mbinguni mpaka na kuzimu
Umejulikana kuzimu?
pote.
Ha, acha mizaa mwenzangu, mi sitaki kujulikana kuzimu.
Au keme yake sukikemea unasemaka shetani shindwa yes.
Guys, oh, kwa jina la Yesu. Haleluya.
Mm.
Guys, sasa nataka Moise atuambie kwa nini ameshindwa kujulikana kama yeye si popo, si ndege, si mnyama. Haleluya, Bwana tuhurumie sana, kwa sababu ana kipaji na anaimba. Sasa mi nataka nijue kwamba Moise,
Mm.
hivi kaka yangu, wewe unaona kama kabisa una mshimamo wako uko wapi?
Mm-hmm. Kwanza namshukuru Mungu, nilikuwa kituko, leo Mungu amenifanya kuwa kivutio. Namshukuru Mungu kwa hiyo.
Haleluya, shukrani kwa Mungu.
Yeah.
Sasa unaweza kutuelezea namna gani kazi za Mungu unazisikiaka na vile vituko vyako vyenye unafanyaka pia unasikiaka vya wapi vyenye vinakufurahishaga sana?
Ya ulizo nzuri, anasema vituko, maana mimi nakuwa babu mzuri wa vituko nini? Anasema vituko, vituko ya mashauri, vituko. Unaona kufundisha watu, ngoja nipatie mfano, unaona kama mtoto mdogo. Ukifundisha mtoto mdogo unamwambia, ewa ni mbuzi na kwaka hivi. Kama ukumchorea ama ukumubeba ile nafasi kufermu, unamuonesha ndo pembe ya mbuzi, ndo sikio ya mbuzi, ndo ataelewa. Sasa ukiona nafanya vituko, nilikamata sakoshi, yo nilikamata hiki, niko nazungumzia hiki. Lazima nioneshe mama.
Haya guys, kwa kweli mimi nafataka video zake za mingi za vituko na nini. Huwa nasikiaka watu wengi wanasema oh, ule naye vyenye anafanyaka sijui havifai. Mimi naamini Mungu na natizamaga vyake vyote, lakini naona kabisa mnakuwaga mashauri mingi sana na mnakuwaga pia na vituko vya kuchekesha kama vile comedy. Sasa kama Moise, unaweza kutuambilia wale watu ambao wanaonaga vile vitu unafanyaga kama havifai au haviendani pia na gisu unaimbaka pia tena haviendani vyote pamoja, unaweza kuwaambia nini?
Kwanza nikwambie kitu. Kusikia ni karama na kuelewa ni neema.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Ya, unaweza fanya jambo hapo kila mtu atakuelewa. Si unaona mkanisa? Mkanisa wanahubiri, oh Mathayo alikuwa hivi. Toka nje muulize balisema ni mkanisa, mwingine asio Yakobo alikuwa mfupi. Hawakuhubiri vile.
Ndiyo.
Ni neema kuelewa. Kuna watu wananielewa, kuna watu wanaelewa Moise Chombo anafundisha, anafanya hivi lakini kupitia mifano.
Ndiyo. Ni kweli kabisa, kwa sababu pia mimi nishakawahi kuwaletea nikawaambia kwamba kuna mtu ambaye anasoma Biblia, anaisoma tu, lakini kuelewa yale maneno haitafakari na ajue inamaanisha nini, anakuaga ameshindwa kuyaelewa. Sasa na ndio hivyo hivyo kaka yetu naye hapa kwa vituko vyake au comedy zake au mashauri yake yenye anafanyaka, kwa sababu yote mimi naitia in one, kwa sababu vitu vyake anafanyaka vya mingi binakuwaka emo vituko, kushauriana, kuchekesha. Sasa hivyo vyote mimi navitia in one. So guys, Bwana Moise, unaweza kutuambia unajisikia je leo mimi kusema kwamba nikutafute kabisa, maana najua kama uko na kitu lakini umeshindwa kujielewa, kwa sababu ungekuwa unajielewa utafanya bidii yote kile kitu kisogee mbele zaidi. Unaweza niambia unajisikia je?
Ya leo nakutana na Aimé Dollar. Ha?
Mwenyewe.
Mwenyewe bila chenga, face to face bila chenga.
Mwingine fake. Yes.
Ya leo tunakutana naye.
Yes.
Nafurahi sana dadangu.
Unaona, acha niseme tu kitu. Haiko kila mtu ndo atakuelewa kwa wakati wake.
Ni kweli.
Nasikia?
Mhm.
We fanya jambo, usiachake kuchukua maamuzi magumu, watakuelewa baadaye.
Ni kweli.
Kama wewe ni mwombaji, we fanya, endelea. 3 3 siko.
Mm.
Sai mene gonde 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 siko. Ha? Kuna wenyewe wanamuelewa na kuna wenyewe watamuelewa nyuma.
Eh, ndiyo.
Unaona?
Mm.
Kuna watu wanatuelewa na kuna wenyewe watatuelewa polepole, na sio lazima kila mtu atuelewe.
Mm. Mm. Ni kweli.
Lakini tunafanya ile yenyewe inatoka ndani ya moyo na ile, ngoja nikwambie tu, kila karama itokayo kwa Mungu ina sauti ya kuiongoza.
Mm.
Sasa ukiona mtu anafanya hiki, usikale uanze angefanya hivi, angefanya hivi. Unajua joueur mwenye iko nje ya mpira ndo anakuwa na corriger. Ah, pale angepiga hivi, pale angeaza hivi.
Mm.
Benye banakuwa bana corriger bapishi. Ni aba benye bapigaki. Mbona matungulu haikufika, chumvi haikufika. Mutie sasa kumafika ugali na juengulula vyote vinatepeta.
Kweli kabisa.
Unaona?
Sasa unaweza kunishauria nini na mimi kwa sababu niko na wito wa Mungu pia niko na karama ambayo Mungu anaweka ndani yangu, lakini mimi nashindwa kujisogeza mbele, yani na mimi nakuwa na ile woga ya kusema nikifanya hivi, wakati watu wanajua mimi ni mama wa watoto wawili na sina mume, nakuwa nasikia kama vile watanijije mubaya. Unaweza kunishauria nini?
Kwanza nikwambie, nabii wa kwanza mke alikuwa anaitwa Debora. Debora alikuwa na mume.
Ah, hakukuwa.
Alikuwa na mume.
Okay.
Esther alianza kazi ya Mungu, alikuwa na mume mpaka jinsi alipata kibali akakuwa malkia.